Nina mambo machache ya kuchangia katika bajeti hii. Kwanza nitoe shukurani kwa fidia ambayo tumekuwa tukizungumzia pale Makambako inayohusiana na polisi. Tunakushukuru sana kwa kutupa fidia ile, wananchi wale sasa wameweza kufaidika. Lakini ziko fidia mbili ambazo bado. Fidia ya kwanza nyingine ni watu wa umeme wa upepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao wamesumbuka zaidi ya miaka 20. Hatimaye hatujui nani mwekezaji anayewekeza, maeneo yao yamezuiliwa kwa muda mrefu. Tunaiomba serikali, kama haiwezekani basi wananchi hawa waweze kuendelea na maeneo yao. Lakini fidia ya pili inahusu Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo walishalipa fidia. Kuna baadhi ya watu 18 ambao bado uhakiki wao ulikuwa haujakamilika. Tuombe wakakamilishe uhakiki wao ili waweze kulipwa fidia zao. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mapendekezo au masuala yaliyokuwa yanawahusu wafanya biashara. Tunaishukuru serikali kwa bajeti hii, imewajibu mengi mazuri, lakini mimi nizungumzie mambo mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Moja ni hili ambalo lilikuwa linapendekezwa kutoka shilingi za VAT kutoka shilingi milioni 100, serikali imejibu sasa itakwenda milioni 200. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, hela milioni 200 kwa sasa ni ndogo, twende mpaka milioni 300, tutakuwa tumekusanya wengi wafanya biashara ili waweze kujiunga na swala la VAT. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linalohusiana na faini. Faini ilikuwa shilingi milioni 4 na ushee. Tunashukuru serikali imekubali kupunguza maombi ya wafanyabiashara ambayo sasa faini yake wameiweka shilingi milioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wafanyabiashara hawa idadi kubwa zaidi ya asilimia 80 na kitu hawana elimu. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, faini hii ya shilingi milioni 3 bado ni kubwa, sio suluhisho. Tunaomba angalau sasa iwe milioni 1. Ikiwa milioni 1 angalau, kwa sababu milioni 3 hela hizi ni nyingi sana kwa faini ya mfanya biashara ambaye ni mlipa kodi. Kuna baadhi ya vitu vingine vinafanyika bila mfanya biashara kujua kwamba hili amelifanya ni kosa, kwa sababu kama nilivyosema wafanya biashara walio wengi hawana elimu, lakini ndio idadi kubwa ya wafanya biashara ambao wako katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba bei hii iweze kupunguzwa kutoka amount iliyowekwa sasa iende shilingi milioni 1, ikiwezekana ishuke zaidi, kwa sababu nia ya serikali sio kukusanya faini, ni kukusanya kwenye uhalisia. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakulima wa zao la ngano. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hapa anaelezea Mheshimiwa Waziri alipokuwa anawakilisha HS kodi hiyo 100 100/99 10 101 99 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mtaka amehimiza wananchi juu ya kulima ngano. Wilaya ya Wanging'ombe na wilaya ya Ludewa ni wakulima wa ngano wakubwa ambao wameitikia, na kwa sababu waziri wa kilimo ndugu Bashe alihimiza sana kwamba ngano sasa inatakiwa ipatikane kupitia nchini Tanzania. Sasa ukienda Arusha, wenzetu wa Arusha nao wameitikia, wanalima ngano. Ukienda Manyara vile vile wanalima ngano. Sasa kwa kupunguza ngano, kodi inayotoka ngano inayotoka nje kutoka 35 kwenda 10, unawafanya hawa sasa wakulima wa ndani waone hauna umuhimu. Nilikuwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bei ya 35,000 ya kutoka nje ibaki pale pale, ili kusudi hawa watu wa viwanda wanunue ngano kutokana na nchini kwetu inayozalishwa hapa. Tutakuwa tumewatendea haki wakulima wetu sana.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali, Mheshimiwa Mwigulu, ulione sana jambo hili.
Taarifa.
Mheshimiwa Deo Sanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Nashukuru mwenyekiti. Hiki anachokizungumza mzee wangu mzee Sanga ni jambo sahihi kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Makete tu ametoa ngano bure kwa wakulima iweze kulimwa kwa ajili ya kusambaza viwandani. Kwa kitendo cha kushusha kodi ni kinaenda kusababisha kwamba wakulima wetu wawe stranded, kwa maana ngano wanaolima sasa itaenda kukosa soko. Kwa hiyo hiki lazima Wizara ya Fedha iangalie, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua ya kushusha na kusambaza ngano bure kwa wakulima nchini ikiwemo Makete.
Asante sana. Mheshimiwa Deo Sanga, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili kwa sababu nia ya serikali ni nzuri kwamba tuhimize watu wetu ngano izalishwe kwa wingi kupitia nchini Tanzania, na wakulima wameitikia, na sisi kule Njombe kupitia mkuu wetu wa mkoa amehimiza jambo hili, na hata Iringa nao wanalima ngano sana sasa wameitikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali, Mwigulu, jambo hili liangalie mara mbili, na utakapokuja kwenye majumuisho lazima utupe majibu ili wananchi wa nchini waweze kujua serikali imechukuaje hatua juu ya jambo hili ambalo wanategemea kuuza ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara Mheshimiwa Dr. Shatu kwa kule Njombe kwa kuweza kulipa fidia ya Liganga na Mchuchuma. Tunashukuru sana serikali sana sana sisi kule Njombe. Ombi letu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sasa fidia imeshalipwa na ni hela nyingi. Ombi letu kwamba sasa mradi huu ni lazima serikali muhakikishe unaanza, ambavyo wananchi wa mkoa wa Njombe na Tanzania kwa ujumla wategemee kwamba Liganga na Mchuchuma sasa inakwenda kuanza. Na jambo lingine la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitisha bajeti hapa za kisekta wizara mbalimbali. Ombi langu kwamba tuhakikishe sasa fedha hizi zinakwenda kwa wakati ili zikaweze kufanya kazi iliyokusudiwa ya maji, ya barabara, ya elimu, ya afya na kadhalika na nini. Kwa hiyo naomba sana sasa fedha zianze kwenda ili miradi kule wananchi wanategemea sana, na sisi tutakapokwenda kwenye ziara, maana baada ya mwisho wa bajeti hii sasa wabunge na imani sasa tunakwenda kufanya ziara kwenda kuwaeleza wananchi tulichopitisha hapa, fedha za mabii na mabii na matii.